Habari za saizi mpendwa mtazamaji wa Badeda. Huenda una ndoto nzuri, huenda una mipango mizuri, lakini kuna vitu vimekuwa vikipelekea au vikisababisha ndoto yako ife taratibu taratibu mpaka itakufa kabisa. Kitu cha kwanza ni kukata tamaa mapema. Kama unahitaji kuitimiza ndoto yako, kama unahitaji kuiishi ndoto yako, hupaswi kukata tamaa. Unapaswa kuwa mvumilivu. Uvumilivu ndio silaha tosha ya kufikia ndoto yako au kuyafikia mafanikio. Kama utakata tamaa mapema, hutaweza kufanikisha jambo lolote lile duniani. Uvumilivu ndio kitu cha muhimu. Uvumilivu, juhudi na bidii katika kila kitu unachofanya ndio kitakufanya ufanikiwe kutimiza ndoto yako. Kitu cha pili, kujidharau. Yaani kama unajidharau dharau tu, ukiwa kwenye kundi la watu labda unajiona kama vile wewe ni mtu wa ovyo, kama wewe ni mtu wa chini, kama hufai. Kama unajidharau, itakuwa ni vigumu sana kutimiza ndoto yako. Usijidharau kama unataka kutimiza ndoto yako. Jione wewe ni wa thamani, jiambie mimi ni wa juu, mimi sikumbwa na maskini, mimi sikumbwa na maisha ya chini. Usijidharau. Kitu cha tatu, usisikilize maneno ya watu. Maneno ya watu ni sumu. Endapo utasikiliza maneno ya watu, kuna maneno yatakuvunja moyo, kuna maneno yatakukatisha tamaa. So hupaswi kusikiliza maneno ya mtu yoyote ule. Wakiongea juu yako au wakikushauri, pima, tafakari, mengine weka pembeni. Kitu cha nne ambacho kitapelekea kuwa ndoto yako, kujilinganisha na wengine. Wewe ni wa kipekee. Wewe uliumbwa kama wewe. Fingerprint zako hazingiliani na mtu yoyote ule dunia nzima. Kwa wewe ni wa kipekee sana. Kuna vitu ambavyo Mungu ameviweka ndani yako. Hupaswi kujilinganisha na mtu yoyote yule. Hupaswi kujilinganisha na watu waliofanikiwa. Wewe ni wewe na utabaki kuwa wewe. Pambana kuwa wewe, usipambane kuwa mtu mwingine. Pambana kutimiza ndoto yako, usipambane kutimiza ndoto ya mtu mwingine. Asante mpendwa mtazamaji wa Badeda Channel. Na kuomba usubscribe ili uweze kuendelea kupata vitu vingi vitakavyofungua akili yako.